Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyid al-awwalin wa sayyid al-akhirin, wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ya Rabbi ij'alna min al-faizina ya Rabbi. Alhamdulillah. Ama baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hakuna maneno mazuri ndugu zanguni wapenzi wa Qur'ani na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kama kuhusiana na kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakika wale wote ambao wamefanikiwa katika ardhi ni pale ambapo akili yao na fikra zao zilikwenda mbali katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ikafikia hadhi, ikafikia wakati kila mmoja kati yao alipokuwa amekosa kitu fulani ambacho kilichokuwa kinampeleka katika uchamungu, basi mtu huyo alikuwa anajiona amepata hasara kubwa sana. Ewe ndugu yangu, ama katika Ijumaa yetu ya leo, kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alama ya mshangao wa hali ya juu sana, lakini alama hii naomba mimi na wewe leo ndani ya Ijumaa hii tuweze kuyapata majibu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Na anwani ya khutba yangu leo inasema da hatua hii. Hii ndo anwani yangu ya leo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake, kwa kuwa ametuletea kitabu Al-Qur'an Al-Karim, lakini pia ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, basi tutatazama humo ili tujue da hatua hii ni hatua gani. Ndugu yangu, kila mmoja atege uzuri masikio yake, lakini pia moyo wako utulize uzuri ndugu yangu, kwa sababu yanapozungumzwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inatakiwa tuwe watulivu wa hali ya juu sana. Lakini pia anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, utulivu ndo unatakiwa uzidi zaidi. Lakini pia ndugu zanguni, tusisahau ya kuwa tupo katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Maana yake malaika hivi sasa wametanda kila kona, na hususan katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo mimi na wewe umekaa kuanzia wakati huu hivi sasa. Mwenye akili timamu ni yule ambaye kila wakati katika maisha yake anajifikiria na kujiangalia hatua ipi aliyokuwa stahiki kwake. Na ndiyo maana nikasema da hatua hii ni hatua ambayo kila Muislamu mwenye akili nzuri, lakini pia kila Muislamu mwenye moyo ambao ndani yake una hofu, ndani yake moyo wake unapata fadhaa pale ambapo anaposikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anatakiwa azinduke. Hatakiwi kuwa tena anasinzia, kwa sababu inawezekana tukiwa kwenye kutazama vile ambavyo tunavyovipenda wala hatusinzii, na inawezekana tukakaa mpaka usiku wa manane hatusinzii. Lakini jiulize ndugu yangu, hatua hiyo ukiwa msikitini unasinzia, ukiwa msikitini unakuwa ni mwenye kutulia. Naanzia hapo ndugu zanguni, kwa sababu tupo katika ulimwengu wa dunia.
Ulimwengu ambao mimi na wewe ndio utatufanikishia tuweze kufanikiwa katika maisha ya akhera. Pasina kupambana katika dunia, inawezekana akhera yetu ikawa na dhiki, ikawa ina shida kubwa sana, lakini tukiitazama uzuri dunia yetu kwa kuyafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia kupitia kitabu chake cha Al-Qur'ani Al-Karim, lakini pia kupitia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu, tutakuwa tumefanikiwa katika kiasi kikubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta tamko ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim katika Suratul Ankabut. Allah Tabaraka wa Ta'ala baada ya kueleza mengi yaliyoyaeleza, baada ya kueleza qasas mbalimbali, visa mbalimbali, Mwenyezi Mungu anakuja kumaliza na aya hii. Aya hii ndiyo aya ya mwisho katika Suratul Ankabut, ni aya nambari 69. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamaliza, anafunga kwa maneno haya. Haya ndiyo maneno yangu ambayo mimi na wewe nataka tujue, lakini nataka tujue hatua hii. Hatua hii ambayo yenye mshangao wa hali ya juu sana. Mimi ninashangaa, lakini nahitaji na wewe ushangae kwa kiasi kikubwa sana kwa hichi ambacho nitakachokisema. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah tabaraka wa taala anayafunga maelezo yake ndani ya kitabu kitukufu Al-Qur'an Al-Karim katika Suratul Ankabut aya nambari 69. Allah anafunga hivyo kiutaratibu wa maneno yalivyo, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoyaeleta. Maana yake, ewe ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema walladhina jahadu fina, wale ambao waliopambana, wale ambao waliopigana. Kupigana kwenyewe fina, yani hawakupigana hivi hivi. Kitu cha kwanza walichopigana nacho, walipigana na nafsi zao, walipigana na sheitani, walipigana na hawa na matamanio, lakini pia walipigana na kufuru. Ukijiona unaingia msikitini alafu uchelewi sekunde usingizi unakufika, maana yake we bado hujapigana na sheitani. Sheitani bado anakusumbua. Maana yake inatakiwa ujiulize, hatua hiyo ndiyo uliokuwa nayo? Lakini kama hatua hiyo uliokuwa nayo ukiingia msikitini ya kusinzia, au ukawa unashughulika msikitini na kuchati, au unashughulika ukiwa msikitini unapanga mpango ukiwa msikitini, ndugu yangu, umefikia hatua hiyo. Hatua hiyo ni kuulize sasa leo hii dunia tuliyokuwa nayo leo kuna mpira, na wala tusifiche, wakati mwingine inawezekana leo ndugu yangu ukawa una ratiba ukapanga kabisa, e bwana, mimi mpaka saa 8 au saa 9 nitakuwa nimekaa kwenye runinga pale natazama, na wala usingizi haukupati, yani una hofu wala nini. Lakini ukiingia katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe usingizi ndio unakupata. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lama'al muhsinin. Nataka nikae hapa katika maelezo haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaleta. Kwa nini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anafunga kwa maelezo haya? Anafunga kwa maelezo haya kwa sababu sura hii, Suratul Ankabut, imeeleza visa vingi sana, na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaelezwa kuhusiana na mitihani, kuhusiana na mihna, mitihani, lakini pia kuhusiana na al-ibtila, yani mtume kukutana na dhiki na tabu. Sasa anapokutana naye Allah subhanahu wa ta'ala anamuelekeza jambo. Ili jambo, ndugu zanguni, ndio hatua ambayo mtume ilimsababisha yeye na masahaba wakavuka katika hatua kubwa, miongoni katika hatua kubwa sana, tena si hatua nyingine isipokuwa walifika katika daraja ambayo mtu mmoja alikuwa ana uwezo wa kuwamiliki watu 10. Mtu mmoja mwenye imani iliyokuwa thabit aliweza kumiliki watu 10. Lakini nikwambie ya kuwa sasa, ndugu yangu, ikiwa mtu mmoja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyemtengeneza ambaye ni khalifa wa pili katika makhalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini pia ni mwanaume wa kwanza katika wanaume waliomkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini pia ni rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini kubwa ni mkwe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini pia ni tajiri katika matajiri wa Kiislamu. Lakini pia ndugu yangu nimkumbuke si mwingine isipokuwa ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Huyu ni sahaba katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, sahaba ambaye imani yake ikipimwa, ndugu yangu, utaiona ukubwa wake, ukubwa wake kana kwamba sisi wote imani zetu zitakuwa dhaifu mbele ya imani ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa na watu mfano hawa, ndiyo maana akafika hatua hizo kubwa, katika hatua ambazo mimi na wewe leo tumestarehe, mimi na wewe leo tumetulizana. Kwa nini tumetulizana? Tumetulizana kwa sababu Qur'ani leo hii vile ambavyo wakati inashuka, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutana na kipondo, Mtume anakutana na kichapo, Mtume anakutana na fedhea, Mtume anakutana na kudhalilika. Ndugu yangu, anadhalilika kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu, swali langu mimi nikuulize, ushawahi katika maisha yako kudhalilika kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na namna gani unaweza kudhalilika kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini nikuulize, ushawahi wakati unalia chozi linakutoka ukajidhalili mbele ya Allah, ukilia shida zako, ukilia matatizo yako, ukilia shida zako na kila kile ambacho kilichokukumba katika maisha yako, ulikuwa una udhalili huo? Au je, inawezekana umekuwa dhalili kwa mkeo nyumbani, yani umekuwa dhalili kupita maelezo, lakini udhalili wako unashindwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu, hatua tuliyofika ni hatua mbaya katika hatua zilizokuwa mbaya sana. Laiti kama tusipoelekezana, tusipokumbushana, dunia inapoelekea itafika pabaya sana. Aqulu qawli hadha wa alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal fadli wal kamali, wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-mukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim, salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun inna lilmuttaqina mafaza. Niwahusie ndugu zangu pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara ya pili kuhusiana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndugu zangu, nielezee kuwaambia kile ambacho mimi ninastaajabu, tena kustaajabu yenyewe nastaajabu kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana nikasema da, hatua hii, yani hatua tuliyofikia ni hatua mbaya katika hatua zilizokuwa mbaya sana. Yale matamanio yetu yamevuka mipaka, yamechupa mipaka kwa kiasi kikubwa sana. Na wataalamu wa sheria wanatuambia al-insanu asirul hawa, mwanadamu ni mteko wa matamanio. Mwanadamu ni mteko wa matamanio, matamanio yametuteka. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao jahadu fina, wamefanya jihadi, wamepambana. Nini maana ya jihadi? Nini maana ya kupambana? Unajua maana ya kupambana? Unajua masala mazima ya jihadi? Usije ukadhani katika akili na muono wako kwamba jihadi ni kupigana, jihadi ni kuwadhuru watu. La hasha wakalla, sio kwa maana hiyo. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anakufundisha jambo, na ndiyo maana anamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wenzetu walipambanaje wakafanikiwa?
Wenzetu walitengeneza nafsi zao, wenzetu walikataa fitina na vitimbi vya sheitani, lakini wenzetu walikataa matamanio ya nafsi, lakini wenzetu walikataa uchafu miongoni katika uchafu. Hii ndiyo maana ya jihadi, na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha pale ambapo Mtume alipokuwa amemaliza mapambano yaliyokuwa makubwa, mapambano ya kupambana, ikiwa mapambano hayo ni ya upanga kwa upanga, tena uso kwa uso. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, leo tumemaliza. Masahaba wakamwambia, tunamalizaje ya Rasulullah? Yani tunamalizaje wakati sisi tuna hamu ya kupambana? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, hakuna jihadi kubwa isipokuwa kama jihadi ya nafsi. Jihadi ya nafsi yako ipoje? Hatua hii ndiyo maana ninastaajabu, kila mmoja ajiulize katika nafsi yake. Nafsi yako ipo katika fungu gani? Nafsi yako ipo katika kundi gani? Nafsi yako ipo katika hali gani? Wewe mwenyewe inatakiwa ujiulize. Ukijiuliza wewe mwenyewe utapata majibu. Na ndiyo maana nikwambie ndugu yangu, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wao walijiuliza nafsi yao. Hebu nimkumbuke yule ambaye ni mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inawezekana kila wakati unamsikia, si mwingine isipokuwa ni Abdurrahmani ibn Sakhar ad-Dawsi, ni Abu Huraira. Huyu ni sahaba miongoni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini ni katika watu wa ahli sufa, ni katika watu ambao walikuwa wakilala chini, wakilala kibarazani, ndiyo huyu Abu Huraira. Lakini leo ukitaja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nambari moja utamtaja Abu Huraira, ndio amehifadhi hadithi zote au hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hivi mnamkumbuka huyu wakati ambao anaambiwa kuhusiana na kuipambania nafsi yake, kuacha watu wake, watu wake ambao Abu Huraira alitoka kwa watu wake akaja Maka. Alipokuja Maka akakutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akatengenezwa nafsi yake. Nafsi yake ilipokubali akaingia katika Uislamu. Alipoingia katika Uislamu, Mtume akampa jina zuri, akamwambia wewe ni Abdurrahman, kule akamwita Abdushams, lakini huku Mtume akamwambia wewe ni Abdurrahman, ni mtu ambaye mwenye akili, mtu ambaye mwenye hifdhi kubwa ya hali ya juu sana. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama akautengeneza moyo wake, akaitengeneza nafsi. Alipoitengeneza nafsi ya Abu Huraira, ndio leo unamsikia, ndio leo ndugu yangu, kila ukisikia unasema Abu Huraira ndio huyu. Lakini huyu ndugu yangu alikuwa akilala kibarazani, akilala wakati mwingine anang'atwa hata na mbu, hana shuka hana nini, lakini aliipambania nafsi yake kuitoa katika hatua moja kuipeleka katika hatua nyingine. Yoyote ambaye atakayeipambania nafsi yake kuitoa katika hatua hii kuipeleka katika hatua nyingine amefanikiwa. Dunia tuliyokuwa nayo hivi sasa, ndugu zanguni, kila mtu abebe mzigo wake. Usije ukasema utabeba mzigo wa mkeo au mke akasema atabeba mzigo wa mumewe. Usije ukasema kwamba mimi nitabeba mzigo wa watoto wangu. Brother, nikwambie, utaondoka mwenyewe. Hautaondoka na mkeo, hautaondoka na watoto wako, utaondoka wewe kama wewe. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Hebu kwenye lugha ya Kiarabu kidogo maneno yalivyokuwa matamu. Kwa nini jahadu fina? Kwa nini watu wao wanapambana? Na huko kupambana kwenyewe fina, yani ikiwa hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha kuna jambo amelificha, anataka ulibaini. Ikiwa kama utalibaini, Basi lanahdiyannahum, ndio maana lanahdiyannahum taukidi hiyo, lakini pia akaileta na nuni ya thaqila kuonyesha uzito. Lakini ataongozwa wapi? Subulana, tariqa ya Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya Allah tabaraka wa ta'ala. Allah atakuongoza katika njia yake, kwa sababu Allah ndiyo mwenye sifa ya kuwaongoza waja wake. Lakini je, huko kukuongoza Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza ikiwa umelala tu, unalalamika njaa kali, unalalamika mipango haiendi, alafu wewe ndio umelala nyumbani tu? Yani wewe umelala kitandani, hutoki, ushughuliki na jambo lolote, wewe umelala, alafu unasema da, wallahi mipango migumu, wallahi riziki hakuna. Subhanallah. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kwa maneno ya dunia ya sasa, kwa maneno ya kimjini, kwa aya hii maana yake ukilala upati mipango, ukiamka ndo utapata mipango. Ndo kwa maneno haya, yani kwa lugha nyepesi, ukilala nawe yako yamelala, ukiamka ukapambana nawe yako yatapambania. Ndo kwa maelezo mepesi ambayo kila mmoja anaweza akayachanganua vizuri. Ukichangamka na watu watachangamka, ukisema usinzie na watu wanasinzia, ukijiposition utafunga vizuri, usipojiposition huwezi kufunga. Ndio utaratibu ulivyo na dunia iliyokuwa tamu kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana Allah anatuambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ukipambana ndugu yangu katika kupambana kuyatafuta yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaridhia, wallahi utayafikia na utayapata. Lakini kama haujapambana, subhanallah, huwezi kufikia. Masahaba walipambana, hawakukaa kizembezembe. Leo hii tupo katika mwezi wa Rajab. Nikuulize ndugu yangu, zimebaki siku chache mwezi wa Rajab unakwisha, na ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Wewe mpaka leo hii hujafunga hata siku moja katika mwezi wa Rajab, ni mwezi mtukufu. Lakini pia inawezekana ndugu yangu, mwezi wa Rajab huu hujakwenda kuwatazama hata wazazi wako waliokuzaa. Lakini pia kubwa kuliko, ndugu yangu, hujatoa sadaka. Yani wewe kila ukija msikitini wala huna mpango wa kuja kutoa sadaka, lakini kule kingamuzi tunalipia ili mradi tuangalie Afcon. Yani kingamuzi cha Afcon tunalipia, lakini sadaka ya msikitini hujawahi kupanga katika mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu katika ile miezi mitukufu. Nini namaliza maneno yangu, Allah tabaraka wa taala anamaliza kwa kusema inna Allah lama almuhsinin, hakika Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wale ambao almuhsinin. Nini maana ya ihsan? Ni an ta'budu Allah kaannaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak. Ukisikia ihsani maana yake ni kumwabudia Allah kana kwamba unamuona, na kama unajitia umuoni Allah anakuona. Maanake kuna watu wengine inawezekana asije akatoa sadaka msikitini, akawa anaichungulia pesa yake, anasema mimi siwezi kutoa, lakini Mwenyezi Mungu anakuona ndugu yangu. Kwa sababu anakuona vipi? Anakuona kule kwenye Afcon kule unatoa, na kuna watu mmechangia hata mipango mingine ili mambo yaweze kwenda, lakini kwa Allah sisi hatushughuliki, kwa Allah sisi hatupambani. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala akimaliza maneno namna ya kuyamaliza akiwa ametia taukidi, maana yake anafunga maneno kwa kiasi kikubwa, anamaanisha ya kuwa utakachokifanya ndugu yangu, tambua ya kuwa unaingia katika daraja ya wale ambao wenye kutenda mema. Na yote ambaye mwenye kutenda mema, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, yapi malipo ya yule ambaye aliyefanya wema isipokuwa Mwenyezi Mungu atamlipa wema zaidi. Ikiwa leo mwezi wa Rajabu unamalizikia malizikia, maana yake bado hatujapoteza nafasi, kwa sababu mwisho hutazamwa pia uzuri, na ndiyo maana tunaambiwa tuombe mwisho mwema, kwa sababu kuomba mwisho mema kusudio lake ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado hatujachelewa. Ukisema umechelewa, la hasha wakalla. Lakini pia nisisahau kusema katika hili, wakina mama, wakina dada ambao mwezi mtukufu wa Ramadhani wana madeni mpaka leo hawajalipa. Subhanallah. Rajab ndiyo hiyo, Shaabani inatukurubia na Ramadhani haiko mbali. Lakini pia nikwambie ewe ndugu yangu uliyekuwa umebeba dhamana ya binti wa watu, mtoto wa watu ambaye unaishi naye, lakini pia una familia, kwa maana una mama ambaye imma umefiliwa na baba, wewe ndio unammiliki. Yani maana yake mkumbushe ya kuwa mama, je, au mke wangu, Ramadhani una deni lolote iliyopita ili aweze kulipa? Kwa sababu ndugu zanguni, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dunia tuliyofika, dunia tuliyokuwa nayo, hatua hii ni hatua mbaya katika hatua zilizokuwa mbaya sana kupita maelezo. Ikiwa kama haujautengeneza mkoba wako vizuri, ndugu yangu, hali itakuwa ngumu. Hebu jiulize katika akili yako, inawezekana wewe upo kwenye dunia ya sasa. BBC muda sio mchache sana, BBC ilitangaza nchi ya Saudi Arabia, nchi yenye hukumu za Kiislamu, nchi yenye bendera ya Kiislamu, imefungua rasmi duka la kuuza pombe. Ndio tulipofika hatua hii. Dunia nzima imekuwa gumzo, dunia nzima imekuwa ina tabu, dunia nzima imevurugwa. Ndiyo ardhi ambayo mimi na wewe tunakwenda katika kufanya ibada ya hija, lakini pia ndiyo ardhi aliyolazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama usije ukasema ya kuwa bwana limefanyika labda nje ya mji, maana yake labda tuko Dar es Salaam alafu jambo limefanyika Mwanza, maana yake hiyo yote ni Tanzania, yote hiyo ni Saudi Arabia. Na ndio maana hawakusema sehemu yenyewe Riyadh, wamesema ni nchi ya Saudi Arabia, nchi ambayo inaonekana kwa maana ina hukumu za dini ya Kiislamu. Leo hii pombe imekuwa halali kuuzwa kwa wageni wanywe. Subhanallah, hatua tuliyofika ndiyo hatua hiyo. Kama hatua hii tumefika, kama haujajitengeneza wewe mwenyewe nafsi yako, ndugu yangu, imekula kwako. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie na Mwenyezi Mungu atuongoze katika kuzitengeneza nafsi yetu.